Bwana poa.
Uko fresh?
Mie mimi nawahi taifa ujue.
Foleni ni kubwa sana, imekuwaje?
Ndio. Nini? Hii jezi ya kwangu.
Wataka wanunue jezi umeshavaa.
Wanataka kununua jezi wakati nimeivaa mwanangu.
Watu zungumzie tukio la leo bwana. Watu ni wengi sana, utaratibu uko vipi hasa leo?
Unajua mwanangu hatari sana. Jezi umeona uzi ulivyosimama huu?
Umetulia huu.
Uzi wenyewe huu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Huu mnamua shilingi ngapi huu?
Jezi si bei ile ile ya kawaida tu mwanangu. Unavaa jezi unapendeza, mnyama 35,000 tu.
Watu wanasema kwamba jezi zilichelewa, lakini nyinyi ambao mmezipokea.
Kuchelewa kwa jezi sio solution, tunachotaka tuvae jezi basi. Kesho tukutane Simba Day tarehe 8.
Okay, sasa bana, kumbuka tuko maeneo ya Vunja Bei Sinza hapa, na leo ni utambulisho wa jezi rasmi za klabu ya Simba. Ndio hivyo, watu wamekuwa ni wengi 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 sana, na kumbuka tu hapa watu wanahitaji kupata jezi, wengine hawajapata jezi, duka limefungwa, watu wanaingizwa kidogo kidogo ili kupata jezi. Niko na mshikaji wangu hapa, brother, mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, duka limefungwa, lakini ndio hivyo. Jezi unategemea kupata saa ngapi?
Da, yani hapo wenyewe tushakata tamaa, tuelewi kabisa jezi zetu tutapata saa ngapi? Maana tumekuja toka saa 4 asubuhi, lakini kama unavyoona hivi, unaona kabisa hata kuibiwa hapo unaweza ukaibiwa. Ndio tunakaa hapa muda wote, tukipata inshallah, kama tukikosa hivyo hivyo tutaenda.
Nadhani yote hii imetokana na nini hasa leo?
Kucheleweshwa kuletwa kwa jezi, wenyewe wanajua walikukosea wapi, kwa sababu jezi itakiwa zifike muda tu, ila kutokana na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo ndio hivi kama unavyoona hivi. Ila watu tuna shauku tupate jezi ili mradi kesho tuende uwanjani tumependeza, tushatinga uzi wetu kama hivyo yani.
Uzi wenyewe umeshaushuhudia, lakini
Ya, nimeuona tu mitandaoni na watu hapa wanapita pita wameuvaa, nimeushuhudia.
uko vipi?
Uko vizuri, uko vizuri. Yaani kwa uzi tu tumefunika, hatuna mpinzani.
Umefunika. Ukiulinganisha uzi wenu na mpinzani wenu, kwa maana wananchi, vipi? Unauzipima vipi hizi jezi mbili?
Hawatupati hata robo. Yaani uzi kweli, yani una material mazuri. Yaani sio jezi tu, yani popote unaenda, popote unaweza ukaenda nayo. Ni jezi kweli kabisa yani.
Hauna makorokoro.
Huwezi kufanisha na yale magorofa yale madampo, si mitumbwi ile pale, huwezi kucheza kama ile pale, huwezi kufanisha nayo na ile kabisa.
Unategemea na mpenzi wako kamnunulie na vitu vingine upendeze naye.
Leo nimekuja kumchukulia na yeye pia. Yani mwenyewe nitaka nyekundu, ile pale nyeupe nimchukulie mpenzi wangu, hadi kesho tukienda tu tumependeza wote. Lakini kwa changamoto hizi sijajua, ngoja tupambane tuangalie mpaka mwisho wa picha itakuwaje.
Jezi ziko tatu, kuna nyekundu, kuna nyeupe na kuna uzi wa blue. Katika hizo tatu, upi umeuelewa wewe?
Zaidi mimi nyekundu ya kwangu, mke wangu nitamchukulia blue. Ya.
Ile nyeupe utamwachia kwanza siku nyingine.
Nyeupe nitamchukulia hata ndugu yangu, sio mbaya, ila kwa leo nitachukua tu nyekundu na ya blue, ndo nimezipenda sana, nimezipitisha.
Kesho mnyama anashinda, lakini
Tunashinda, hatuwezi kwa kama wale. Yaani tushajifunza mwaka jana tulifanya makosa, ila kwa mwaka huu kesho lazima mtu akae. Sio ya.
lazima mtu akae. Wapinzani wenu jana walifeli wapi?
Walifeli wapi wachezaji wenyewe wa ovyo? Si mmeona wamepambwa tu na vyombo vya habari, mmeona wachezaji walichokifanya, wanakijua wao wenyewe. Ya.
Walipambwa kinazizikia hamna kitu pale.
Hakuna Aziz Ki, sio akina Joyce, sio akina nani, hamna chochote, hamna lolote yani. Ya.
Nyinyi mnashinda ngapi siku ya kesho? Ngapi kesho?
Nyingi tu 5 6 kama kawaida, tufanye makosa. Yani ya.
Bwana wewe nani ndugu yangu?
Ya, anaitwa Gasia Bakari.
Bwana ndugu yangu Bakari anakuambia kesho ni 5. Kumbuka tusubirie siku ya kesho itakuwa vipi. Lakini tushaambiwa ni goli 5. Kumbuka hapa tuko maeneo ya Vunja Bei Sinza na watu wana kuya kuchukua jezi zao hapa, lakini ukiangalia utaratibu kidogo umekuwa ni mgumu kwa namna ambavyo watu wamekuwa ni wengi sana, lakini watu wanaendelea kusubiria namna gani ambavyo watakapata jezi zao, lakini ndio hivyo jezi zishaanza kugawiwa na ndio hivyo kila mtu anaweza kusubiria hapa ili tu aweze kupata jezi. Kumbuka hapa tuko maeneo ya Sinza Vunja Bei, watu wamekuja kusubiria kupata jezi za mnyama za msimu huu. Jezi tayari ishazinduliwa na watu tayari wameshaanza kutinga, lakini ndio hivyo watu ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Lakini kumbuka mpaka polisi amefika hapa ili kuweza kulinda usalama uweze kuimarishwa zaidi ili kuweza kutokea ambalo linaweza lisiwe la kufurahisha. Pembeni yangu hapa niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kiongozi, mambo vipi?
Safi, poa.
Uko safi?
Ashukuru Mungu.
Unasubiria jezi? Mpaka sasa hivi jezi ushaiona lakini hujaipata. Unadhani kwa nini?
Utaratibu tu.
Taratibu.
Mvunja bei kwa tukosea, inabidi tuombe radhi kwanza. Utaratibu uliofanyika sio wao kwamba watu wengi, ila utaratibu pale ndio umefanyika makosa. Utaratibu wa kupanga foleni hamna, alafu kiangalia ni sehemu ndogo ndio ilifanyika makosa pale, lakini sio kwamba watu wengi sana kivile. Kwa idadi ya pisi ambayo nimesikia kwamba imekuja pisi 100,000, sio nyingi, sio nyingi, lakini sio kwamba watu wengi hatoshe. Sema utaratibu Ndio umekosekana makosa.
Unadhani ni kipi hasa kingefanyika hapa?
Utaratibu ulikuwa kwenye ngazi ya watu wasikae. Angepanga foleni utaratibu, kwa ile ulikuwa unaona kabla watu wanapanda juu lakini kushuka hamna sehemu ya kupitia. Lakini ukipanga utaratibu kutoa watu kwenye ngazi, watu wasikae kwenye ngazi, naitwa watu 10 anaingia, kishatoka wale anaingiza wengine, angekuwa tayari watu wameshapungua, lakini muda unazidi kwenda, wasidi watu wanashindwa kujaa. Kwa hiyo unaweza kukuta watu watakesha hapa mpaka kesho asubuhi, ujeze uruhusu usipate.
Jezi lakini umeiona?
Nimeona ni nzuri.
Ipi umeielewa kati ya nyekundu, nyeupe, ya blue?
Mimi jezi yote akishaandikwa Simba pale sioni mbaya yote. Ila nyekundu kwa ile mimi rangi yangu napenda sana ni nyekundu.
Nyekundu imetulia. Wapinzani wenu jana bwana aliweza kupoteza kwa idadi ya magoli mawili.
Tatizo ile timu rafiki yangu sikudanganya. Ile timu magazeti.
Hakuna.
Alafu magazeti, alafu ukiangalia timu imesajiliwa kiushabiki. Kisikia kocha ambaye ataanza kuondoka kwa msimu ataanza kupunguzwa Nabi. Kwa Nabi.
Anaweza kaa Nabi. Unadhani kwa nini?
Kwa nini? Wachezaji mastaa wengi, majina makubwa, kila mtu anataka kucheza. Ukiangalia Yanga, kipindi cha kwanza nimeangalia ilicheza vizuri, lakini kipindi cha pili amekuja kuboronga ile aliingia kina Morrison, kina Siski, kina Joyce sijui nani. Lakini siku ya mwisho kila mtu anacheza anapojua yeye, sio kitimu. Umeona wale Pipers alikuwa anacheza kitimu, anamwachia Yanga akae na mpira, akipata mpira yeye anaenda. Alikuwa anacheza kitimu, lakini Yanga kitimu alikuwa hachezi.
Hawapo kitimu.
Haipo kitimu.
Ubingwa unawezekana ukawa ni wenu msimu huu.
Nadhani ile ndoto ya Simba siku zote ni ubingwa. Lakini kwangu mimi binafsi kama mshabiki wa Simba natamani CAF.
Watamani?
CAF.
Kwa nini kafu?
Ni kitu ambaye Simba amechukua ubingwa kabla sijasaliwa mimi nje. Kwenye ligi tumeshachukua sana. Tunatamani mbele, sio hapa.
Zamani mbele.
Hata leo tukikosa ubingwa hata miaka 10 lakini tuchukua CAF hata mara moja. Kwangu mimi naridhika.
Bwana, mapenzi ni kuchukua kafu. Ndio hivyo mashabiki wa Simba sasa hivi wanakowaza. Kiongozi unaitwa nani?
Naitwa Lazaro.
Lazaro. Bwana, shukrani sana kwa wakati wako.
Nashukuru.
Kumbuka hapa tuko maeneo ya Sinza kwenye duka la Vunja Bei. Watu ndio hivyo wanachukua jezi zao, lakini kidogo utaratibu umekuwa ni mgumu sana, baadhi ya mashabiki kujitokeza kuwa wengi, na ndio hivyo kila mmoja anahitaji kupata jezi yake hapa. Kumbuka tuko hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, endelea kubaki na sisi ili uweze kupata yale yote ambayo ataweza kujiri kutokea hapa. Bado maduka ameshafungwa tayari, mashabiki wa Simba ndio hivyo na wenyewe bado hawaelewi ni kipi cha kufanya, lakini bado watu wamesalia hapa kubaki nje kwa kiangalia ni namna gani hasa wanaweza kupata angalau jezi walau, lakini ndio hivyo watu wako nje wanasubiria kupata jezi, lakini duka la Vunja Bei ndio hivyo tayari lishafungwa. Ni kipi kitafanyika hapa? Ngoja tusubirie mpaka mwisho tuone ni kipi ambacho kitatokea, lakini ndio hivyo mashabiki bado ni wengi sana hapa nje, na duka la Vunja Bei ambaye ndio muuzaji rasmi wa jezi za Simba tayari ameshafunga duka lake, na ni sali moja tu tangu kutangazwa jezi zitoke, lakini ndio hivyo duka limefungwa kutokana na mambo ya kiusalama, kutokana na watu kuwa ni wengi sana, demand imekuwa ni kubwa sana. Tusubirie ni kipi sasa hasa kitafanyika baada ya haya kutokea yote. Kumbuka tuko maeneo haya ya Sinza kwenye duka la Vunja Bei hapa maeneo ya Simba. Tusubiri ni kipi kitatokea, lakini ndio hivyo tayari duka lishafungwa maeneo haya. Bado maduka ameshafungwa tayari, mashabiki wa Simba ndio hivyo na wenyewe bado hawaelewi ni kipi cha kufanya, lakini bado watu wamesalia hapa kubaki nje kwa kiangalia ni namna gani hasa wanaweza kupata angalau jezi walau, lakini ndio hivyo watu wako nje wanasubiria kupata jezi, lakini duka la Vunja Bei ndio hivyo tayari lishafungwa. Ni kipi kitafanyika hapa? Ngoja tusubirie mpaka mwisho tuone ni kipi ambacho kitatokea, lakini ndio hivyo mashabiki bado ni wengi sana hapa nje, na duka la Vunja Bei ambaye ndio muuzaji rasmi wa jezi za Simba tayari ameshafunga duka lake, na ni sali moja tu tangu kutangazwa jezi zitoke, lakini ndio hivyo duka limefungwa kutokana na mambo ya kiusalama, kutokana na watu kuwa ni wengi sana, demand imekuwa ni kubwa sana. Tusubirie ni kipi sasa hasa kitafanyika baada ya haya kutokea yote. Kumbuka tuko maeneo haya ya Sinza kwenye duka la Vunja Bei hapa maeneo ya Simba. Tusubiri ni kipi kitatokea, lakini ndio hivyo tayari duka lishafungwa maeneo haya.